Kwenye kila hatua ulionayo Mungu amesuka. Hebu sema amesuka. Rudia tena, amesuka. Amesuka matukio, amesuka watu, amesuka elimu ya kukufaa utakumbana nayo wewe, au matukio mabaya na mazuri utakumbana nayo wewe. Hebu nisikilize kidogo, sema Tulisikia hapa neno la Bwana juu ya mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Yefta. Tulisoma kidogo hilo andiko ili ujue kwamba mwisho wako ulishaamuliwa. Justin, sema mwisho wangu ulishaamuliwa. Wanawake wote semeni mwisho wangu ulishaamuliwa. Wanaume waseme mwisho wangu ulishaamuliwa. Unaweza kuwa unachunga kanisa kabisa kijiji kimoja kule, usifikiri ndio utaishia hapo. Mimi niliwahi kuchunga kanisa kijijini kama wewe, lakini mwisho wangu ulikuwa umeshaamuliwa. Niliwahi kuchunga kanisa Musoma Mugumu Serengeti, lakini mwisho wangu ulikuwa umeshaamuliwa. Niliwahi kuchunga kanisa Musoma Mwisenge, lakini mwisho wangu ulishaamuliwa. Nimewahi kuchunga kanisa kule Mwanza mahala panaitwa Mahina kijijini, lakini mwisho wangu umeshaamuliwa. Haijalishi uko wapi, unafanya nini, mwisho wako ulishaamuliwa. Hatimaye litatokea tukio, narudia tena, litatokea tukio la kuanza kukusogeza kuelekea kwenye hatima yako, na huwezi kujua kwamba ndio unasogea. Utafikiri ni bahati imetokea. Mungu si wa bahati. Litatokea tukio la kukusogeza, la kukupeleka, la kukuendea kupeleka kwenye hatima yako. Mtu apige kelele haleluya. Mwisho wangu ulishaamuliwa. Kila ukibarikiwa sema mwisho wangu ulishaamuliwa. Kila ukibarikiwa sema mwisho wangu ulishaamuliwa. Mwisho wa watoto ulishaamuliwa. Mwisho wa Askofu Gwajima ulishaamuliwa. Mwisho wa Ufufuo na Uzima ulishaamuliwa. Kuna siku moja rafiki yangu, mwanafunzi wangu Mwangera aliniambia, bwana, nimeota watu wanaandamana juu ya Ufufuo na Uzima, lakini aliowaota walikuwa watu wa namna fulani, wanaandamana wanasema kwa nini Ufufuo na Uzima imefanya mambo fulani fulani. Huyu aliona mwisho ulioamriwa. Nataka nikwambie kwamba kuna wakati mwingine kwenye ndoto Mungu anakuonyesha mwisho ulioamriwa. Wakati mwingine kwa njia ya Roho Mtakatifu Mungu anakuonyesha mwisho ulioamriwa. Haujaamuliwa kwa sababu ya maombi yako, ingawa ni muhimu kuomba. Haijaamuliwa kwa sababu ya utakatifu wako, ingawa ni lazima kuwa mtakatifu. Haijaamuliwa kwa sababu ya kusoma kwako neno, lakini umeamuliwa kwa sababu ndicho kilichokuleta duniani hapa. Umekuja hapa kwa mission, na mission yako ilishaamuliwa. Mungu atangazaye misho mwanzoni, atangazaye utakuwa nani tangu siku unazaliwa. Ulipotoka mbinguni ukafanywa send off ya kuja duniani, walisema kazi yako ni fulani. Hapa duniani matukio yote mabaya na mazuri, iwe ni ajali, iwe ni kuchekwa, kudharauliwa, kuzomewa, kuaibishwa, kutokuolewa, kukosa mchumba, hayo yote yanakusuka, yanakupanga ili uje uwe mtu fulani baadaye, sawa sawa na mwisho ulioamriwa. Mtu apige kelele aseme mwisho wangu umeamuliwa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Ujue wewe nitakushusha cheo. Pale unaponishushia ndiyo mwisho wangu uliamriwa pale. Ukianza kujua hivyo, huna haja ya kumhonga mtu anayekutisha. Popote anapokushushia mwisho wako umeamriwa. Wakamuuliza tukufanye nini wewe ili bahari ipate kutulia? Jamaa anaukataa mwisho wake, anasema nifungeni mikono na miguu mnitupe baharini. Kumbe kule anakotupwa ndiyo mwisho wake umeamuliwa. Mungu akatuma samaki akambeba kwenda kwenye wito wake wa Ninawi. Nataka kusema mwisho wako umeshaamuliwa. Haleluya. Kama liko jambo mimi na ujasiri nalo ni mwisho wangu. Hauwezi kuubadilisha, hauwezi kuedit, hauwezi kufanyia modification. Yaani mwisho wangu hauwezi kufanyia modification. Wito wangu uko pale pale. Na wewe vile vile ulivyo, mwisho wako hauwezi kurekebishwa na mtu.
Hawawezi kufanyia ukarabati au repair au rehabilitation. Mwisho wako tayari ulishaamliwa. Maana mimi ndimi Mungu, hapana mwingine, nitangazae mwisho wako tangu mwanzoni, mwisho wa biashara tangu mwanzoni, mwisho wa familia tangu mwanzoni, mwisho wa taifa tangu mwanzoni. Mtu aseme mwisho wangu umeamuliwa. Kaa kidogo tusome andiko moja hapa hapa. Mnongoneze jirani yako, mwambie mwisho wako umeshaamuliwa. Kama huyaamini maneno haya, hakuna utakachokiamini duniani. Mwisho wako ushaamuliwa. Kuna dozen ya matukio yanayotokea kwenye maisha, mabaya na mazuri, ambayo wewe unaona ni kufeli. Sio kufeli. Sio kufeli. Mwisho wako umeamuliwa. Nisema kisa kimoja ambacho sio kizuri kukisema kwa sababu kinamhusu mtu na angali anaishi. Tumepanda kwenye ndege siku moja. Tuko nje ya nchi. Tuko kwenye ndege na rafiki yangu. Ndege binafsi. Tunatoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Hizi ndege binafsi hizi. Sasa tumetoka kwenye mkutano huu tukahubiri mkutano mwingine. Sasa hizi ndege binafsi umekaa kwa kawaida mhubiri anapokuwa anajiandaa kwenda kuhubiri, kuna baadhi ya vitu anafanya wanasema final touches. Unapokuwa unajiandaa kuhubiri, Roho Mtakatifu anakupa vitu vingine ambavyo havikuwa sehemu ya ujumbe wako. Na mhubiri anaweza kujiandaa kuhubiri asihubiri alichojiandaa nacho. Wahubiri wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wako hivyo. Anaweza kujiandaa kabisa, akisimama hata yeye mwenyewe anashangaa, hajasema hata kimoja alichojiandaa nacho. Kwa sababu mwenye kazi huwa anaingilia kati. Mwenye kazi ni yupi? Autangazae mwisho mwanzoni. Anajua hata mwisho wa ujumbe wako mwanzoni. Sasa tumekaa kwenye ndege, ndege inakwenda. Tunasema mkutano unaofuata tuko wahubiri wawili, atahubiri yeye na mimi nitahubiri. Tufika mle ndani, kaa kwenye ndege, kuna meza, unavuta meza, unailaza hivi, unaanza kuandika. Sasa mimi nikavuta meza yangu, nikailaza hivi. Kaanza kuandika andika vitu vichache. Naye alipoona hivyo, naye ana kitu kama cha kwangu kwenye nani yake, akajaribu kukivuta hakikutoka. Jaribu kukivuta hakitoki. Jaribu kukivuta hakitoki. Nacho ni kama kile cha kwangu. Akaniambia, Bishop bwana, nataka na mimi meza niwe naandika andika, lakini meza yangu naivuta haitoki. Tukaenda mimi na yeye kusaidiana kuivuta. Tukaivuta vuta haitoki. Tukamwita na msaidizi wetu watatu, tukavuta haitoki. Akasikitika sana, bwana, sasa mimi nataka kujiandika. Nikamwambia, bwana, weka Biblia yako kwenye miguu yako hapa, andika hapa hapa, haitoki, hakuna la kufanya. Na marubani wako kule wawili, tusiwasumbue, tuachane nalo. Akavuta akavuta, haitoki. Tukaenda tukafika, tulikuwa tukafika, tunashuka sasa. Akamwita yule captain akamwambia, bwana, hii meza inasumbua, nimejaribu kuivuta haitoki. Akamuuliza meza ipi? Nikamwambia hii pale. Akamwambia hukuona kialama hiki hapa, kuna maandishi yameandikwa pale, mlango wa kutokea nje. Kumbe alipokuwa anavuta, alikuwa anavuta mlango wa kutokea nini? Tumeuvuta wote kwa pamoja na yeye. Mungu akasema misho yenu ilishaamuliwa tangu mwanzoni, mlango huu hauwezi kufunguka. Kumbe mlango ungefunguka, ungefungukia mautini. Tumevuta na yeye kwa nguvu zote. Akauliza umeuvuta? Nimevuta lakini hakufunguka. Kweli? Tukasaidiana. Akashika kichwani, mlisaidiana? Mkavuta? Tulivuta wawili, tukavuta watatu. Akanyamaza kimya, akasema Mungu yupo. Kumbe kuna vitu vinakataa kwa sababu mwisho wako ulishafanya nini? Ulishaamuliwa. Usilazimishe kama jambo limekataa, litafungukia mautini, maana mwisho wako ulishaamuliwa. Unaweza kuvuta mpaka ukakatika mgongo lisifunguke kwa sababu mwisho wako sio huo. Mwambie mwenzako mwisho wako ulishaamuliwa. Mwambie mambo ya Kigoma yaache, yanaweza yakafungukia mautini. Mwisho wako ulishaamuliwa tangu mwanzo. Waamuzi sura ya 13.
Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Namna alivyoanza, ameanza kutaja mwisho wake. Namna alivyoanza ametajwa mwisho wake kwamba ni shujaa, hajatajwa hapa katikati. Ule mstari wa pili, mkewe huyo Gileadi alimzalia mwana, na huyo mwana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta wakamwambia, wewe hautarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Lakini hapo mwanzo tumeonyeshwa mwisho wake kwamba jamaa alikuwa shujaa. Ushujaa huu tunaoonyeshwa ni mwisho wake, ni mwisho wake kwamba mbingu inamjua kama nani? Shujaa. Lakini huku mwanzoni kuna mazagazaga mengi, mara mama kahaba, mama yake changudoa, mara nini, lakini mwisho wake ni nini? Shujaa. Tunaanza kusomewa ushujaa wake kabla ya mazagazaga yake. Wewe unafahamika mwisho wako hata kabla ya mwanzo wako. Unajua mimi maisha yangu yaliharibika kwa sababu hii. Si sababu hiyo. Ulipo sasa pa maana sana kuliko ulipoanzia. Na wanaokuita kwa jina lako la zamani hawakujui vizuri. Si tunakuita kwa jina la hatima yako. Wale wanaokuita ni yule dada aliyepata ujauzito hawakujui vizuri. Si tunakujua yule dada mwenye hatima kubwa. Si tunakujua wewe ni Rahabu wa Yeriko, lakini wakati huo huo ni bibi yake Yesu. Tunakujua wewe ni Rahabu wa Yeriko, lakini hapo hapo tunakujua wewe utamzaa Boazi, utamzaa Yese, utamzaa Daudi, na ndiko Kristo atazaliwa. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Haleluya kwa mwanakondoo. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Anasema mkewe huyo Gileadi alimzalia mwana, na hao wana wa mkewe hapo walikuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hautarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawafanya nini? Akawakimbia nduguze. Hapo si shujaa, ni mtu wa kawaida tu ambaye tungesema kwenye ulimwengu wa leo hana lolote. Akawakimbia nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu na watu mabaradhuri. Hebu sema mabaradhuri. Mabaradhuri hii inaitwa watu wasio na maana, wahuni wahuni, wambea wambea, kama alivyozaliwa. Akaenda akakaa kule na akatoka kwenda pamoja naye. Ule mstari unaofuata, mstari wa 14, ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana Israeli. Huyu jamaa kwa namna alivyo amezaliwa na mwanamke kahaba, wale ndugu zake wamezaliwa sawasawa, wakamwambia, sikiza mshikaji, wewe haujazaliwa kwa namna nzuri kwa Israeli na hutarithi pamoja na sisi kwa sababu wewe mama yako ni kahaba. Na kijana hakusema kwamba bwana, sasa mimi nitafanyaje, kwani nilijizaa kahaba, kwani mimi nilikuwepo? Wewe achana maneno hayo, mama yako kahaba, nenda zako. Anaonekana ameaibishwa, anaonekana amezalilishwa, lakini mwisho wake haujabadilishwa kwa sababu ulishaamuliwa tangu mwanzo. Yale maneno wanayokushtaki nayo hayabadilishi mwisho wako. Yale maneno wanayokusema nayo wanafamilia hayageuzi mwisho wako. Yale maneno wanayokubeza nayo hayawezi yakageuza namna ulivyoitiwa na Bwana. Umenisikia? Wamemfukuza. Akasema hana pa kukaa, akawatafuta watu wa hovyo hovyo, wahuni, wambea, akakaa nao pale. Sasa kumbuka kule mwanzoni amesemwa ni nini? Shujaa. Mwanzoni amesema nini? Shujaa. Hapa si shujaa. Mstari wa 4, ikawa baadaye. Wakati gani? Ikawa wakati gani? Wacha wakudhalau hapo baadaye. Wacha wakuzomee hapo baadaye. Wacha wakung'ong'e hapo baadaye. Wacha ukose pesa leo hapo baadaye. Wacha usiwe na nyumba leo hapo baadaye. Wacha uonekane huna maana leo hapo baadaye.
Uonekane leo wewe huna biashara, huna mtoto, huna mke, huna mchumba, huna mwisho, huna mwanzo, huna mbele, lakini hapo baadaye litatokea jambo litakuhitaji wewe. Hapo baadaye litatokea jambo litakalopambanua mwisho wako. Litatokea jambo ambalo mwenye dawa utakuwa wewe peke yako, ili thibitishe Mungu anaamua miisho kabla ya mwanzo.